Ushuhuda mwema, ushuhuda mwema. Nini? Unajua niliposema Januari watu waache kunyonya, kuna watu walidhani mchungaji hataki kuombeana, hataki kazi mingi, hataki, ni kama hapana. Mimi najua kwamba ukiacha kunyonya utakula mabisi, maharagwe na nini na ndoma za kiroho. Ukianza kula hiyo hata wewe unakuwa mfanyikazi wa aja. Bwana asifiwe. Nayo kazi kwetu inakuwa rahisi, kazi kwetu inakuwa rahisi, ya wachungaji inakuwa rahisi washirika wanapojijua. Haleluya. Unajua isipokuwa ni kuwa hiyo roho ya kunyonya, kukataza watu kunyonya, Emmanuel ingekuwa imefika mahali imefika. Bwana asifiwe. Hii ni sababu watu wamekubali kujiamini. Sasa wamekubali kusikia hata wao wanaweza. Unajua kuna siku ambazo zimepita nyingi watu wamekuwa wakifikiria akina fulani ndio wameumbwa in a special way. In a special way. Tunajua tunawaonaga, tunawajua wao hao in a special way. It is not sio kama sisi wao. Ah, hapana. Tell your neighbor hata wewe umeitwa. Msalimie vai mwambie hata wewe umeitwa. Eni, si ni matope yuleko kwa macho na ikasemekana kwenu hakuwezi kuwa na fulani, huwezi kuwa fulani. Hiyo ni mambo ya akina fulani, ya boma za akina fulani. Ngoja nikwambie hata wewe Mungu amekuita, ni lazima ufanye kazi ya Jehova. Kwa hivyo mbarikiwe sana watu wa Jehova kutoka kata Mutomo. Nimesikia Mutomo kuna Jehova. Pigia watu wa Mutomo makofi mazuri. Bwana asifiwe. Mutomo ni kuzuri, ndio sababu wakati nilikuwa naachilia Pastor Beri na huyu dada wa evangelist, mtu angedhani ya kwamba mchungaji Njoroge ni kama ako na haraka nyingi sana na kanisa. Niko na haraka na shetani atupei na shetani afanyi watu wapumue. Shetani anahakikisha ya kwamba amepeleka watu wengi sana kwake mkimkubali. Hata mzee huyu wa baba ambaye ni mzee wa baba yake anaitwa wa Pastor Mary, alienda kuokokea Mutomo the first Sunday. Angeokokea hapa. Bwana asifiwe. Si tulikuwa naye hapa mara mingi. Kwa nini hakuokokea hapa? Ilibidi tuondoke hapa. Akaokokee mbali. Sasa huo ni uhai tuliokoa. Ni lazima Mungu atubariki na atutendee mambo mema. Haleluya. Kwa hivyo wabariki sana, watendee mambo mema. Ni sababu ya hiyo. Mama Esther, Eroda wetu, siubarikiwe sana na Jehova. Na Mungu akutendee mambo ya ajabu. Ametoka mbali mama. Mimi kama mama wote wanaweza fanana na huyu mama. Wa mama wote, angalia. Wa mama wote kama wanafanana na huyu mama. Huyu mama hatujajuana jana. Tulijuana naye nikiwa kijana hata kabla sijaoa. Miaka ngapi si ndio mama? 2013 na huko 2012, 2011 na mpaka wa leo. Kinya ũmũthĩ ũyũ. Angalia, ni wengi sana wamepitia mikononi mwangu. Mawimbi inakuja inawatikisa inawatikisa. Yaani wanajifanya wanajua. Na lakini finally wanajikuta ai. Huyu mama tumepelekana na yeye huo muda wote. Angalia kutoka 2011 up to 20. Wake wa muoi na takihitia. Huwezi kosa mbinguni. Bwana asifiwe. Uvumilivu nimekwambia ameikuwa na wengi marafiki zake kanisani. Watu wengine nakumbuka ambao ungedhani ni wakwenda mbali. Unajua kuna washirika unaweza pata kanisani wanakuja wakati uchaguzi umekaribia, anapokosa kuchaguliwa kama kiongozi anaondoka. Unanielewa vizuri? Amepitia mambo mengi, amejionea mambo mengi, amesikia mambo mengi, lakini finally amesimama kwa Jehova. Uona matumia nyina meirie niĩ ta Njoroge ta mũhunjia ndĩmwĩkaga ũũ ndamuona. Ĩĩ ngaiga mwathani kuo nĩ ũrĩa andũ wombiraga ũũ na andũ a magega. Mpigeni makofi ingine mazuri. Bwana asifiwe. Ni mama mwema, ni mama ambao ni wa ajabu. Haleluya. Na mimi nataka kuona watu walio na ujasiri kama huo, ni sababu mbinguni ni kuzuri. Haleluya. Maandiko inatuambia hivi, kitabu ya Malaki 3:7 inasema hivi. Malaki 3:7 inasema hivi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wamama wengine wote tujipe nguvu zaidi. Tell your neighbor, we mama mwenye amekaribia, mwambie we mama ni wa ajabu sana. Hebu mwambie, hebu jipe nguvu zaidi. Na niwaambie kitu kimoja hamjui. Boma ndio iwezwe na setani kabisa. Ndio setani aweze boma kabisa. Hakuna wakati anakuja kwa mzee. Na usitarajie setani kwa mzee. Hakuna wakati atakujia kwa mzee kuangamiza boma. Hakuna either. Usitarajie miaka yote mpaka utoke duniani. Setani akitaka kuweza boma ananyakuaga ama huaga ana take over ama ana hijack wa ma.
Na mama akihijackiwa akose kujua amehijackiwa, angalia, ni atakuwa kwa shida. Na nimekuambia hivi, hakuna wakati utalaumu mzee sana mambo mingi, hapana. Haleluya. Yesu akaja amesema wamama ndio wanafaa kulilia Jehova na keki, kuhoya na keki, kulira Ngai na keki. Wamama ndio ubomoa boma na mikono yao, ndio wanajengaka pia na mikono yao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukiwa mama ujuage ni wa ajabu, na unaposimama katika pengo yako kanisani, unaposimama katika pengo yako kwa boma, na nikwambie na Mwingereza naye akasema the hard way the only. Kwa hivyo hii kazi ya Mungu, sisi ni maadui wa Setani, na wakati wote tunapiganaga na Setani. Kwa hivyo Setani ukimweza unafaulu. Ukiweza kujua mbinu zake, taktiki zake za vita, umwelewe na umjue, uweze kumpiga kila wakati, wewe utazidi kuinuliwa na Jehova. Na Jehova. Bwana asifiwe. Hivyo hata wazee walio hapo wapigie makofi mazuri. Baba Jerry, Mungu akubariki sana Evangelist na akutendee mambo ya ajabu. Hata wazee wetu majumbani tuwapigie makofi mema. Ambao wako shughuli tofauti za kikazi, za maisha, Mungu awabariki. Awabariki na awatendee mambo iliyo ya ajabu. Kuna kitu hapa nataka tusome leo dakika chache, ndio tena tukiwa katika shina la Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry, ama wenye watafikiwa na hii mahubiri kwa mtandao waweze kujua ni aje Mungu hufanya kazi na Mungu anaenda kufanya kazi namna gani. Mungu ni wa mastage fulani. Mungu kuna wakati wake wa kufanya kila jambo. Haleluya. Na unapokosa kumuelewa anafanya hivi muda huu, anafanya hivi muda ule, utakuwa kwa shida. Bwana asifiwe. Nasema Malaki 3 mstari wa 7 inasema, sikiliza vizuri hapa kama mtu wa Mungu. Tokea siku za baba zenu, sikiliza, tokea siku za baba zenu. Baba zetu ni akina nani? Mimi niko na baba zangu kwenye nimetokea lineage yangu ya maisha, kuzaliwa na huko kwingine, hata kiroho nimeipitia kwingi sana. Bwana asifiwe. Na wewe najua ya kwamba uko na lineage yako. Haleluya. Unaona boma yenu mahali umezaliwa, hebu ione ukiwa hapa. Hebu itazame, hebu kwa macho kidogo uone kwenu nyumbani. Sinaona mababa zenu sasa. Sinaona kwenu nyumbani. Mali nasema tokea hiyo ujue baba yako ako na baba yake. Baba yake baba yako alikuwa na baba zake. Tokea siku za baba zenu, hiyo lineage yote, maandiko inasema mumegeuka upande. Listen here. Listen here. Mkristiano ndio uone mahali wa Kristiano wengi ama watu wa Jehova wengi hata kama wameokoka mahali waka wanafeli. Maandiko inasema tokea hizo masiku za mababa zetu ama baba zako na huko mumegeuka. Hata Mungu haongei mambo yao sana. Mungu anaongea hapa akiona ya kwamba tokea hizo siku zote na miaka imeenda na mababa wenye wameenda hata wengine hako uhai, mpaka wewe sasa ambao uko hapa siku ya leo, ni vyema kujihadhari sana. Tena hiyo ni lazima uwe mtu wa kujihadhari. Ni sababu wengine hapa usipokuwa mtu wa kujihadhari, ile maisha baba zenu waliishi. Angalia, si kuna maisha umekuta kwenu nyumbani wewe, mengine ni mabaya sana. Yeni wengine walizaliwa mahala pabaya, na ina uwezekano uzaliwe mahali pabaya ukosa kujihadhari. Kama yeye ni mama tena uolewe mahali kuna kilio, utalia miaka yote ukikosa kujihadhari. Eni ukue katika ujikute katika boma iko na lineage ya shida, laana na mambo mabaya, na pia mahali ukiolewa ukose kujihadhari, utaolewa mahali tena ushindagwe. Nizaliwe hapa vile alafu nikute hii maisha. Maria inasema tokea siku zile za mababa ati mumegeuka. Sasa naongelea sisi ambao saa hii tunaelewa na tuko ndani ya roho. Tujihadhari sana na tuwe very careful kuinherit spirit zingine za mababa zetu. Ona guka guo we hono ule wikara maisha marikarie tau he guka urona na maitho maku tarora guka wa inyuĩ. Hiyo maisha ya guka yenu. Hata wengine sio guka zenu, baba yenu kuna maisha ambayo ulimkuta nayo, hata kama uliolewa boma yenu ukazaliwa vizuri na ukakuzwa ukafika mahali umefika, maisha ingine wazazi tuliwakuta nayo, hata wewe huwezi ipenda. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Maana inasema mkaacha maagizo yangu wala hamukuyashika. Kwa hivyo katika ulimwengu tuko, Sunday tulikuwa na ibada ya kukata maroho yote na lineage zote na pembe zote za kutusumbua maishani. Haleluya. Na hii ndio kitu ambayo nitakwambia mtu wa Mungu. Wewe ambao umezoea kutoenda kanisa mahali, haswa ukuwa wa Emmanuel. Ukiwa wa Emmanuel, utatafuta mtu mwingine wa kusumbua ama mchungaji wa kusumbua kama utakuwa faithful. Ni ndokugia. Arĩa magirwo tene nĩ tũronire ahunjia makuĩte kĩroho nĩ kũgio nĩ acirika. Mũcirika nĩ mũremi. No arenda gũtue gũtũragia mũhunjia. Amusua mimi hutanisumbua. Kama utakuwa mwaminifu na Jehova haswa na Sunday. Hebu uliza your neighbor, ulikuwa church Sunday? Muulize hiyo swali, ulikuwa church Sunday? Na wenye wote wa hii kanisa hawakuwa kanisa Sunday yenye ilipita, sio hii ya juzi. Ile ingine, tomorrow I want you in the office. Come there. Do you niambie, do you require God or devil? Uniambie haraka maisha kabla iendelee sana. Huku wa church why? Kuna story utanipea hapo nikupiga faini hujaiona. Na mimi niko na uwezo kukwambia uende uniletee viti 10 kanisani na usirudi bila kuleta. Ukisikia upotea si upotee. Undu tukia andu anyu biũ ndĩrakũria. Tondũ ũcio ũngĩ ũraigua gũthiĩ atĩa thabarĩ ĩno? Hapo muulize hiyo swali, unasikia kwendaje hii safari? Haleluya. Muulize hiyo neighbor, hii last Sunday but one ulikuwa church. Kama hukuwa, I think jana kulikuwa Monday. Kama hukuwa hiyo sio Sunday yenye ilipita. Ile ingine yenye mimi nilikuwa Murang'a, kama hukuwa, I think Monday ijayo unafaa kuwa kanisani saa 4. Na hapo sicheki. Kuwa there and enough reason. Kama hutakuwa na sababu ya kutosa, utanunua viti kadhaa. Na utoke hapa ukiwa ready for that. Na ukiigua kanitha ũtarakunogia rĩ, ndũgũtũtũkia ithuĩ, tũrĩ a Ngai mũnene. Watũtũkia ithuĩ ũkũgacĩra mũno. Watukia mathoguo, niĩ ndũgũmatũkĩria harĩa ndĩ. Ĩro ũcio gũtingĩhotekeka. Ĩro ũcio gũtingĩhotekeka, haiya ĩ. Mwambie neighbor haitawezekana. Haleluya. Hauwezi utuletee usoso wenu, uguka wenu na alikufa. The same tabia alikuwa nayo, kukosa church, kutotii Jehova, unataka kutuletea Emmanuel. Hapana. Hata Maria inasema hata nyinyi ambao mmezaliwa tu juzi, mmeanza kugeuka na kuwa kama wale wengi. Tena hiyo neighbor unaangaliwa sana, mwambie hivyo. Msalimie mwambie unaangaliwa sana. Unaangaliwa kufika kwako kanisani, kufika kwako ushirika, wana hapo kwenu lazima nikuje nichukue kitabu yenye mnaandikaga mkiripoti hiyo fellowship saa 8 Friday. Hiyo kitabu lazima nipewe. Na kama haikuagi, sekretari wa hiyo ushirika hata yeye akuje Monday kanisani saa 4. Niambie ni sekretari wa kazi gani? Friday kabla ushirika uanzie, kitabu majina iandikwe. Na kila mtu andikwe aliwasili saa ngapi. Nigetha menye atiriri. Kae mundu kinyaga uria kwenda tarĩ wĩra wake agĩthiĩ. Aira ũcio ũngĩ nĩ ũgũkũra. Msalimie mwambie utakuwa. Haleluya. Hata saa yenye ilipita ambao ni ya juzi, wewe ambao hukuwa church. Let us meet on Monday very early there. Saa 4 itakuwa siri mapema hii Sunday, hii Monday inakuja. Ready for the result of why you did not come last Sunday but one. Hata ya juzi ukiwa umebeba fungu la 10, sadaka zote zenye najua uliweka vizuri pale chini ya kitanda ama mahali, zote ziletwe. Ni sababu hutageukia mikononi mwangu mimi. Wewe ukosa kufaulu nitasabio na watu wenu. Nitaogewa. Wewe athuri meho tene marika ciana ta marora kana nicio cia ndabu muno umuthi ũyũ. Ona thukuru hata shule kuna walimu walikuwa wanatutwaga vita. Ukiwa hapa unasikia viboko, ukiwa hapa umechelewa unasikia viboko pale pale Kilimambogo. Pa pa. Sita sita. Nafika mahali saa 10 usiku, saa 10:30 unaona mpaka watoto wa standard 1 kwa njia wakienda bio. Kuna mwalimu ungeanguka subject yake ushindwe kama ni kukufa ama ni kuwea. Wazazi ni shida kwako, walimu ni shida kwako. Mpaka kichwa kinauma. Bwana asifiwe. Na watu wengine ambao ni wa hiyo miaka ni watu ambao huwaga na adabu nyingi sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Auliza your neighbor, ule sasa tugutwarana atia? Ni sababu wengine wakikubalishwa hapa mapema hivi watageuka, watakuwa wabaya. Lazima kupitia wewe boma yenu ibadilike. Lazima kupitia wewe laana iko kwenu hiyo. Mungu alisema laana zimetuondokea.
Nami venye umekuwa katika jina la Emmanuel, hiyo hatu umekanyaga mzuri, sitaki rudi nyuma hata kidogo. Na nimesema hivi, hata ushirika wa Kizito, ushirika wa kule, yote yanakujaga. Unapofika pale, tafuta secretary wa kuandika the present people wenye wako, wenye hawako, and the lateness. Write it there. Nakaduranyita. Hata Mutomo siku moja nitakuja kabla kama hamjui. Na mimi siwezi kuja saa 5, saa 6, ni saa 2 muingie nikiona na sitasema. Ah, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mkayaacha maagizo yangu wala hamukuyashika. Lazima tuishike mambo ya Jehova. Ah, hilo sio kidogo, mwambie hiyo neighbor utayashika vizuri. Ningenaga nina kukugu mama Jede ni sababu alizoeaga nyumbani sana masiku yenye imekuwa na huko. Alikuwa anaenda akitaka nyumbani wiki 2 3 4. Sasa anaendaga mpaka akienda ananiambiaga mimi sitapatikana Thursday tukiwa na my sister Wanjiru, tunaenda kwetu sababu ya hii jambo, na ninaisikiliza na ninasikia hiyo ni jambo mzima, ngoja wae. Lakini sio Sunday aniambie susu yetu alinihitaji. Buka akuhitaji Monday ama Tuesday ama Wednesday. Sunday gutira Emmanuel. Oiteirie nginya Njoroge tiga Ngai nao na. Sasa kuna mwaka tutwarane wega. Bwana asifiwe. Tell your neighbor, lazima ushike mambo ya Jehova. Lazima uyashike, uyatilie maanani. Nazo pepo kwako lazima zitajiondoa zenyewe. Mashida, umaskini. Haleluya. Maandiko inasema nirudieni Bwana, nirudieni mimi nami nitawarudia nyinyi. Kwa hivyo hakuna kitu gumu Susan na evangelist kama watu ambao wameiacha Jehova ama ambao wameiacha Bwana ama watu wameiacha Jehova kurudia Mungu. Mungu anasema nirudieni nami nitawarudia. Mungu sikusema arudiwe, anarudiwa na watu ambao walimuacha kitambo. Haleluya. Pengine umetoka kwa boma yenye wazazi hawajui Mungu. Sio lazima aende kanisa Sunday. Sio lazima aende ushirika. Sio lazima atoe matoleo kwa Jehova. Kwa hivyo wewe umezaliwa katika boma ambapo ukosa kuangaliwa, maisha yako hata wewe itaharibika. Nirudieni mimi, nitawarudia nyinyi. Haleluya. Emmanuel kazi yake ni kushikaniza watu na Jehova. Sio kitu kingine. It is to connect. Yeyote ambaye Mungu waliachana sababu ya mambo fulani fulani ya kwao, lineage yao haina Jehova, anaconnectiwa yeye, anaweza kupelekea wengine stima. Na ndio boma lazima iwe na Kagideoni. Taro hiyo neighbor lazima uwe Gideoni ya kwenu. Mwambie hivyo. Hey, msalimie mwambie lazima uwe Gideoni wa kwenu. Mungu hakuna wakati atatembea kwenu kwa boma sababu anafaa kutembea. Lazima atafute mtu wa kupitia. Haleluya. Lazima atafute lineage, lazima atafute kikiki waya ya kupitia. Aanguke mahali fulani kupitia huyo mtu, boma mzima ibadilike. Tero hiyo neighbor lazima ubadilishe kwenu. Lazima upigiage hiyo babu simu unamuuliza Sunday hata kama kwa Murang'a ama Kirinyaga ama Hoya. Haro mam, ina sala asubuhi Sunday. Haro mam, umeamuka uende church. Aikwambia maneno mingi, omena nani mami ukorwo ucio kanitha. Mathina macio he andu acio kuhe. Ndari kumenya ni ukuithagia mĩrigo. Kuithagia Jesu niĩ ti nĩ ũkuithia. Ora andũ amwe makuithirio mũrigo nĩ ya mama wao na acũwe. Aremi gĩcagi. Oh! Na ndiendaga thimũ ciao. Kuna watu hapa vichwa vyao vimejaa susu yao, sijui ni mgonjwa hoya, puresa, sukari, na ni Mungu amekosa kutii. Zima hizo simu. Ama umpigie simu mwambie mam, nataka unieleze zozo, unaenda church? Aikwambia hapana, mwambie kama utakuwa unaenda church, ni mtukore mano. Aite kuga ati negutiga kirumi, egutiga kirumi kia, agutigira tukawithikirwo. Kino gĩtũrĩka. Unajua kuna wasoso kama mama waguka. Kila saa kwa sawa na watoto kidogo, angalia. Hakujai kuniangalia kutoka Nairobi. Hapana, utaenda Mungu akikwambia we. Bwana asifiwe. Ah, hebu uliza your neighbor, boma yenu iko namna gani kikanisa? Na ndio hata shule ikifungwa, wacha kupeleka mtoto kwa shosho yake mwenye hataki church, wacha. Wacha. Utapeleka mtoto mzuri arudi akiwa bure. Guka yake endagi ni masigara ine ndeire. Peleka kijana yako ako 6, kwani ataonyeshwa kuvuta nini? Arathe koja agatumwo. Na nĩ nginya ĩtagwo roketi itakona kiumia.
Bwana asifiwe. Tena elimu lazima tujihadhari. Haleluya. Emmanuel kazi yake ni kuhakikisha ya kwamba watu ambao wameiacha Jehova na Mungu anawapenda. Kazi ya Emmanuel, kazi ya hii kanisa ni kuhakikisha ya kwamba kila boma, kila maisha imekuwa well connected with God. Haleluya. Kama ulikuwa na kipawa kikavugwa kikakatwa na watu wengine, lazima kirejeshwe. Ndio sababu ukija huduma unaambiwa uko na kipawa. Sasa shida yenu mkiambiwa mko na vipawa, mnaona tu venye mnakuja kusaidia kanisa Emmanuel. Usaidie nani? Jona alikuwa asaidie nani? Eh? Jona alikuwa asaidie watu wao. Sasa ukiota na ndoto kwenu kuna mrogi anaroga nyumba usiku, uamke uombe, unasaidia Pastor Njoroge hapo? Kipawa haisaidie yote, kinasaidiaga wewe na boma.